Ninakuhitaji Roho,
Roho, tunakuhitaji Roho,
nena nami,
nena nami.
nena nami.
Roho, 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 Roho,
Ninakuhitaji Roho,
Roho, Roho,
nena nami,
nena nami.
nena nami.
Roho, Roho,
Ninakuhitaji Roho,
Roho, Roho,
nena nami,
nena nami.
nena nami.
Tunakuhitaji Roho, kanene nasi jioni ya leo kupitia kinywa cha mtumishi wako. Hatuwezi, ni wewe unayetuwezesha, na hivyo tuko mbele zako tukisema tunakuhitaji, maana bila wewe hatuwezi Roho, hatuwezi. Roho, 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 Oh,
Alipo Roho yanawezekana.
oh, yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yanawezekana.
oh, yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
kwako.
Alipo Roho
Kanisa sote tuseme yote yanawezekana.
yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
kwako.
Alipo Roho yanawezekana.
Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu, utukufu, maana yote anayaweza. Alipo Roho wa Mungu wa mwanzilishi, yote yanawezekana. Haleluya!
Hallelujah.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Baba. Muzika kwa Mungu wa mwanzilishi. Mungu wa mwanzilishi ni Ebeneza kwa ile shida unayoiona ni ngumu maishani mwako. Pigia Mungu wa mwanzilishi kelele za shangwe. Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
wako. Mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Baba,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Baba, tunasema wewe.
Wa kwanza mstari wa 3,
Galatians 1 verse 3.
anza wa 3 kweli.
Start from verse 3.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye milele na milele. Amina.
Grace be to you and peace from God the Father and from our Lord Jesus Christ, who gave himself for our sins, that he might deliver us from this present evil world, according to the will of God and our Father, to whom be glory forever and ever. Amen.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
May the grace be upon you and peace from the Father God and our Lord Jesus Christ, who gave himself for the sake of our sins, that he may save us from this evil world that is present, as our Father God loved.
Haleluya!
Hallelujah.
Alijitoa atuokoe na dunia hii mbovu kama alivyopenda Baba yetu Mungu.
He gave himself to save us from this evil world as our Father loved.
Kwa hivyo Mungu alipenda kitambo wewe uishi maisha matakatifu.
So God loved early you live a holy life.
Tena ukiwa hapa chini ya jua,
And again, under the sun here,
uwezo huko wa kukupa, lakini nani atakaye?
the power is there to give unto you. That who wills?
Ni nani mwenye kutaka?
Who wills?
Ni nani atakaye?
Who wills?
Ni nani atakaye?
Who wills?
Haleluya! Mimi nikasema kama mtu hufa maana hana rafiki na niwe wa kwanza.
Hallelujah. I said, if one dies because of lacking a lover, let me be the first one.
Nikavutwa kuokokani.
I was pulled to salvation.
Wakasema huyo uongo, amefuata wasichana huyo.
They say that one is a lie, is going for girls.
Maana wasichana kuokoka ukiwafuata wanasema, ah, we ni mtaifa, wanataka mimi kivipi?
Because when you follow safe girls, they say, no, you are Gentile. How do you want to seduce me?
Vijana wenzangu wakainuka hapo mtaani, ah, uongo.
My youth rose in the village saying, they said, we are giving you 1 month.
Wakasema tunakupa mwezi mmoja, tunajua wewe umefuata wasichana huko, maana ukiwakuta humu wanasema wewe okoka.
We know you've gone for girls. Because when you meet them, they say, be saved first.
Haleluya, okoka.
Hallelujah. Be saved.
Oh, kwa hivyo wanakuja kupiga makofi na kesha, maana wamefuata marafiki.
Okay, so they come to club and staying overnight because they've come for friends.
Mimi sikuokolewa kwa hila hiyo,
I wasn't saved in a guilt way.
niliokolewa kukimbia jehanamu.
I was saved running away from hell.
Na nilipovutwa na Mungu
And when I was pulled by God,
nilisema kama mtu hufa hata aende kaburini, maana hana rafiki duniani, niwe wa kwanza.
I said, if one dies and go to the grave because it's lacking a lover, let me be the first one.
Hili dunia ni basi.
But it's enough for the world.
Yesu nipe uwezo, Mungu nipe uwezo.
Jesus, give me the power. God, give me the power.
Ndio Mungu alipoona huko sitafikia kutakasika, maana hakuna kweli ya kunifanya nishinde shetani.
That's when God saw me, because there's nothing to make me overcome the devil,
Nilikaa huko mwezi mitatu tu, January, February, March.
I stayed there for only 3 months.
Mwezi wa 4 nikasikia Marekani kuna mtu anaitwa.
January to April, I heard in Mariakani this one.
Mungu alipoona nimetaka, haleluya, nikasikia Marekani kuna mtu anaitwa Elisha anafundisha watu wajue kiini cha kusumbuka kwao ni nini, ni dhambi.
When God saw me to be willing, hallelujah, I heard in Mariakani there's one called Elisha. He's teaching people to know the root cause of the affliction is sin.
Na ukiungama dhambi zako na kuacha, unasamehewa, unaponywa kwa jina la Yesu.
And when you confess your sins and forsaking them, you'll be healed.
Ananishuhudia ni brother yangu, mwana wa baba yangu mkubwa.
He's testifying to me, my sibling, my uncle's son.
Yeye alikuwa anasoma hapa Marekani, Harambee.
He was schooling right in Mariakani.